Ni Aprili 4, 2017. Naitwa Tumaini Msowoya. Karibu MCL Magazetini. Ninaye mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi. Tunalo gazeti pia la Mwanaspoti na tutakuwa na Thecitizen. Karibu sana Kalunde Jamali.
Asante.
Gazeti la Mwananchi lina kitu gani hii leo?
Naam, Tumaini, leo katika gazeti letu la Mwananchi kuna habari kubwa inayoelezea kuhusiana na vuta ni kuvute ya uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki, kwamba tumeona wagombea wa CCM wameshateuliwa, lakini wale wa upinzani wamekosa sifa. Kwa hiyo ukitaka kujua nini kimewakwamisha, nini kinaendelea, nini kitafuata, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi hii leo. Lakini habari nyingine kubwa ni kuhusiana na kuna mwanamke amejitosa baharini akiwa anatoka Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar. Kwa urefu hilo tukio imekuwaje na nini kimetokea, utaipata ukipata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari kubwa nyingine ni kuhusiana na maoni ya wabunge kuhusiana na bunge la bajeti ambalo linaanza hii leo.
Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna habari za michezo. Msomaji wa Mwananchi anakutana na kitu gani hasa hii leo?
Katika michezo, timu ya Serengeti Boys imelazimisha sare ya bao 2-2 dhidi ya timu ya Ghana. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki hii ya kujipima nguvu. Lakini timu ya Mbao FC inaisubiri timu ya Simba ambayo itaenda kucheza jijini Mwanza baada ya kukutana na tetemeko la ardhi Kagera. Kwa hiyo Mbao FC imesema inaenda kukutana na Kimbunga jijini Mwanza.
Sijui itakuwaje huko. Tulikuwa na Kalunde Jamali, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi. Sasa tunaelekea kwenye gazeti la Thecitizen. Niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Columbia. Karibu kwenye uchambuzi. Gazeti la Thecitizen, msomaji leo anakutana na kitu gani hasa?
Asante Tumaini. Gazeti la Thecitizen hii leo linapambwa na habari moto moto kuhusiana na kuanza kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano mjini Dodoma, ambapo habari kubwa ni kwamba ofisi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo imetoa orodha ya wagombea ambao watapigiwa kura kuwania ubunge wa Afrika Mashariki. Lakini katika orodha hiyo ni wajumbe wa CCM pekee ambayo imetolewa. Kujua zaidi nini kimetokea, kamata nakala yako ya gazeti la Thecitizen. Pia kulikuwa na taarifa ya mgogoro kati ya serikali na umoja wa wasafirishaji mizigo na abiria nchini, ambapo walitarajia kuanza mgomo hii leo, lakini wamefikia mwafaka baada ya umoja huo kukubali siku 14 serikali ilizotoa kuanza kushughulikia madai yao. Na katika habari za michezo na burudani hii leo, timu ya soka ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys ilishuka dimbani katika uwanja wa Taifa kupambana na timu ya vijana umri huo kutoka Ghana. Matokeo yake ni kwamba timu hizi zimetoka sare ya mabao 2-2. Habari hizi zinapamba kurasa mbalimbali za gazeti la Thecitizen siku ya leo.
Tupate kilichoandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Nipo na mhariri wa Mwanaspoti, Badru Kimwaga. Karibu sana.
Asante sana.
Msomaji anatarajia nini leo kwenye gazeti la Mwanaspoti?
Naam, katika siku ya leo ya gazeti letu la Mwanaspoti kuna habari kemkem kama kawaida yake. Kubwa kabisa ambayo story iliyopo ni kuhusu Yanga kumficha kocha mzungu. Kivipi kamficha? Ni kwamba msomaji, kama kawaida, ukipata gazeti lako la Mwanaspoti utapata kwa undani wake. Ukiacha hiyo, ligi ya Uingereza, Premier League, kama unavyojua Tanzania wanaifuatilia sana. Kwa siku ya leo na kesho inaendelea mechi mbalimbali, na kwa hiyo tumeichambua na tumewainishia nani anacheza na nani. Kwa hiyo akilipata gazeti letu kwa siku ya leo atapata burudani. Vile vile kuna makala ya mahojiano maalum ya nyota wa zamani wa Simba Emmanuel Okwi. Tulimtuma mwandishi wetu nchini Uganda, kaenda kufanya naye mahojiano kwa kina na akifafanua kilichomkuta akiwa Denmark. Mbali na hivyo, gazeti hili limesheheni habari za burudani, michezo ya kimataifa na ndani, na mtu akiipata gazeti hili bila shaka hatakuwa amepoteza hela zake.
Nakushukuru sana kwa uchambuzi wa habari zinazojiri leo kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Shukrani.
Karibu tena.
Asante sana, shukrani sana.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa MCL Magazetini. Kwa undani zaidi pata nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii. Naitwa Tumaini Msowoya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.